Okay, tumekuja Makambako kwenye tawi la Dar es Salaam Young Africa.
Top kabisa.
Hapa tupo na kiongozi wa tawi hilo, atajieleza yeye ni nani, tukizingatia kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africa ilianzishwa mwaka 1935, 1935 tangu kuanzishwa kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, na sasa imekusanya kibindoni makombe 30. La msimu huu ni la 30. Bwana, mambo yako?
Poa, fresh, habari ya kutwa.
Sisi tuko salama kabisa bwana. Hii ni Trust Media na tuko live sasa hivi hapa. Tunataka kujitambulishe, wewe ni nani na klabu yenu imetoa kombe la 30. Vipi malengo yenu yametimia au bado?
Okay, kwa majina naitwa Isaya Mbilinyi. Mimi ni msemaji wa tawi la Yanga mjini Makambako, na kwanza kabisa ukiangalia tupo kwenye shamra shamra za kusherekea ubingwa wa mara 30 toka klabu yetu ambapo inaanzishwa, lakini kubwa hasa katika mwendelezo wa mafanikio kama timu tunaelekea kumaliza msimu, tumebakiwa na mechi almost tumebakiwa na mechi mbili. Tuna mechi tarehe 22 Dodoma, tuna mechi na Prison, lakini pale tunapofika tamati ya mashindano, lakini katika mashindano ya NBC Champion League tayari Yanga ni bingwa na hilo kila mtu anajua, tumeshachukua trophy ya mara 30, lakini bado tuna mchezo unazungumzia tarehe 19. Kwa hiyo katika malengo ya timu ambayo tunatakiwa tuyakamilishe ni kuhakikisha vikombe vyote ambavyo sisi tunavishiriki tuweze kuwa machampioni, na hilo linawezekana kwa kuzingatia ubora wa kikosi chetu, technical bench, viongozi, nguvu ya mashabiki wanaoweza kuwapa wachezaji, na hiyo ndio inatupa jeuri ya sisi kuamini kila kitu ambacho kiko mbele yetu ni halali yetu na kuweza kukichukua.
Wanasema ubingwa haunogi bila kumfunga mtani. Umechukua pointi 6 kwa mtani, unaizungumziaje?
Kwanza kubwa hasa, yani kwamba licha ya kwamba tumechukua pointi 6 kwa mtani, na ninajivunia kwamba kuanzia game ya kwanza 5-1 nilikuwepo Taifa, mechi ya pili 2-1 nilikuwa Taifa, kwamba unaenda kukishuhudia kitu ambacho kiko bora dhidi ya mpinzani wako, ili unapopata kumtambia umtambie haswa, sio kwamba unaongea ili kwamba da nimemfunga mtani wangu nani na nani. No, hapana, inabidi ukashuhudie quality ya wachezaji, hamasa ya viongozi, vibe la mashabiki. Kwa hiyo tumemfunga mpinzani na tunashukuru. Unajua unapomkuta ex wako, nikimaanisha ndugu zetu hawa ni ma ex zetu, kwa sababu nje ndani kanipatia pointi ngapi? Pointi 3, maana yake jumla pointi 6 na magoli 7 kwa mawili. Kwa hiyo kubwa hasa mimi namshukuru kwa kuleta yani mafanikio ya ubingwa wa mara 30. Bila yeye alama 6 za kwake, mimi leo ningeendelea kutaabika. Kwa hiyo namshukuru sana ex wangu kwa kuweza kunichangia alama 6 na kuweza kuwa champion, na napenda endelee kutaabika hadi mwakani, ili sasa atakuja tu mezani kujifunza kwamba natakiwa nimfunge vipi Yanga, natakiwa niweke competition ipi na Yanga. Kwa hiyo kwa viongozi bora, kikosi bora, sajili bora, na ndio ukiangalia sasa hivi viongozi wanahamasisha sana wanachama na wapenzi wa klabu tuweze kujisajili, kutambulika, ili sasa tunaposajili mchezaji unayemtaka, basi na wewe unakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wanafanya nini, una support klabu katika kuwa mwanachama halisi na kuweza kulipia kadi zetu pale ambapo nchi nzima tunahamasishwa hicho.
Okay, hao ni Dar es Salaam Young Africa na yakwao mengi kama ulivyomsikia afisa habari wa tawi la Yanga Makambako jinsi alivyojieleza. Lakini tunao mengi sana ya kumuuliza, mojawapo ni hili: viongozi wa TP Englebert Mazembe kutoka DRC Congo hiyo jana wamewasili makao makuu ya Dar es Salaam Young Africa pale jijini Dar es Salaam kujifunza moja katika namna ya kuongoza klabu kidigitali na mafanikio jinsi Yanga wanavyowapata na jinsi vile klabu yao inavyoweza kukua. Je, unaizungumziaje hii viongozi kama TP Englebert Mazembe, klabu kubwa, kuja kujifunza kwenu nyinyi kama Dar es Salaam Young Africa?
Kwanza haya ni mafanikio ambayo ni ya uongozi wa Engineer Hersi Said, ambapo yeye pamoja na mwamvuli mzima wa GSM mazuri ambayo wanafanya siku hizi unasema kwamba tupo kidigitali. Ndio maana mimi leo niko na Trust hapa, naamini popote pale ulipo ukisubscribe uweze kuifuatilia Trust na unaweza kuona habari zote ambazo utazihitaji kwa wakati. Leo hii tunakuta kwamba jana tumepokea ugeni mkubwa sana kutoka Kinshasa, Kongo, nikizungumzia CEO wa TP Mazembe pamoja na jopo lake zima, wamekuja katika idara ya klabu ya Yanga kuweza kujifunza mambo mbalimbali. Sio kujifunza tu, kushare, kwa sababu unapoona mabadiliko ambayo mwenzio alianza muda mfupi na amepata mafanikio, ni zaidi kwamba yeye pia unahitaji, si ndio? Nini ufanye? Basi nenda, wanakuambia ukishindwa wewe, mimi nikishindwa kushindana na wewe, basi lazima niungane na wewe, si ndio?
Okay.
Naungana na wewe katika manufaa wapi? Naungana na wewe katika manufaa ya kushirikiana, tuna share idea ambazo ziko. Kwa hiyo sio wa TP Mazembe kaja pale Tumeona kabisa ugeni mkubwa tumepokea pale, viongozi wa klabu ya Yanga wako pale, tumebadilishana mawazo mazuri ya kwetu wameyachukua, mazuri ya kwao tumeyachukua. Mwisho wa siku tufike pale ambapo tunavyotaka katika uendeshaji wa vilabu vyetu vya Afrika, hasa tukitoka katika uendeshaji wa vilabu vya zamani na kuendesha klabu katika hali ya kisasa. Ndio mkuu.
Vinatajwa vingi kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africa yenye makao yake mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini mojawapo ni thank you za baadhi ya wachezaji na ini za baadhi ya wachezaji. Ukipewa nafasi ya kumtaji mchezaji ambaye ungependa aondoke msimu ujao usiwe naye, mchezaji gani?
Da, I say, swali gumu, lakini mimi naamini kwamba tumemaliza msimu, si ndio? Tuna wachezaji ambao tayari wameitumikia klabu. Tunaamini pia pengine sasa klabu itahitaji kuweka mabadilisho ya hao wachezaji. Kuna mfano kama tumeona wachezaji ambao wamecheza mechi chache, mfano ni Zawadi Mauya, ambapo tayari unaona kabisa kwenye klabu tunapoelekea msimu unaokuja tena tutakuwa tuna mashindano mengi, si ndio? Kwamba tutahitaji tupate mtu ambaye mwenye nguvu wa kuitumikia klabu zaidi. Kwa hiyo kuna mfano binafsi, lakini sipendi atoke, lakini kwa ajili ya timu endelee kufanya vizuri na tupate backup ya wachezaji wengi, nina Zawadi Mauya ambaye pia naweza nikasema asante kwa kuitumikia klabu yetu na mema na mazuri yote ambayo ametumikia. Sisi kama hawa wanachama wa tawi la Yanga Makambako tunamshukuru, lakini pia kuna nafasi ya Metacha Mnata. Tumeona kwamba utovu wa nidhamu, mambo yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo tunao nafasi sisi kama klabu kuweka kumtafuta golikipa mwingine na kijana akatusaidia. Tuna Skudu Makudubela, tunaona ambao wapo, lakini pia hata performance ya Msonda si haba, lakini performance yake imeshuka, si yule Msonda ambaye ni wa msimu uliopita. Kwa hiyo hawa tunaweza tukabadilisha maingizo mapya na akaja akaongeza nguvu katika klabu yetu na tukafanya vizuri msimu ujao katika mashindano mbalimbali ambayo tutakuwa tunashiriki.
Kutoka nyuma mtaa wanasema kwamba Nasreddine Nabi aliyewahi kuwa kocha wa timu ya Dar es Salaam Young Africa kwa misimu miwili iliyopita kwamba aliweza kufanya vizuri, lakini Miguel Angel Gamondi huyu ni tiba halisi. Kwako wewe unasemaje? Gamondi ni tiba halisi ya Yanga, kwamba Yanga inacheza kwa ndoto yenu au?
Makocha wote ni wazuri na hasa wote wametupatia mafanikio, lakini tunaweza tukamwelezea tofauti ya Baba Nabi pamoja na Gamondi kwamba unaona mmoja alikuwa labda ni mzito katika kufanya hesabu, lakini mwingine unapoona timu tayari game plan ya kwake imefeli, hapo hapo basi kupoteza muda unaona anafanya. Tumeona game ya juzi ya Mtibwa, katika game ambayo ni ya mwisho tumeenda kutangazwa machampioni pale Manungu Tuliani, uliona kabisa tumeenda first half tuko nyuma kwa goli, lakini baadaye mwalimu akainua silaha zake tayari kwenda kuziweka uwanjani na baadaye mchezo ukabadilika, tukapata matokeo mpaka tukaweza kushinda ule mchezo. Kwa hiyo tofauti yao kati ya makocha mawili ni wepesi wa kufanya hesabu pindi ambapo timu inakuwa imezidiwa na mpinzani.
Nimekupa nafasi ya kumtaji kati ya Gamondi na Nabi. Nani unamtaji wewe kwako kama alifanikiwa?
Mimi moja kwa moja nitamtaja Gamondi.
Kwa nini Gamondi?
Kwa sababu kabadilisha uwezo wa mchezaji binafsi mmoja baada ya mwingine, na tumekuwa na top quality ya wachezaji ambao wenye level ya kiwango kimoja ambacho kinakaribiana. Lakini wakati tunamzungumzia Nabi, maana yake tulikuwa tuna mchezaji mmoja mzuri, backup ya yule akitoka Mayele aje aingie labda Mzize, ni kitu viwili ambavyo ni tofauti. Lakini this time tunaona katika kwa Gamondi anatoka Mzize anaingia Joseph anafunga, anatoka beki labda I mean Dickson Job anaingia Fred ana perform vizuri. Lakini katika msimu uliopita tulikuwa na mchezaji mmoja mzuri, ukiweza kuwadhibiti hao tunapotea. Lakini sasa hizi atatoka huyu ataingia huyu, quality yao inalingana. Hii ni kuisifu technical bench yake pamoja na wachezaji wao pia kwa kumsikiliza mwalimu.
Okay, ondoka usemwe, baki usifiwe. Nasreddine Nabi kwa mujibu afisa habari wa tawi la Yanga Makambako anasema kwamba yeye na Gamondi, kwamba Gamondi anaweza kuwa the best kwa sababu Gamondi ameweza kuimprove uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwamba uwezo unalingana, lakini haiondoi uwezo wa Nabi kwamba Nasreddine Nabi aliweza kuipeleka Dar es Salaam Young Africa katika kucheza hatua ya fainali kwenye kombe la Confederation Cup michuano ya Afrika. Lakini Nasreddine Nabi aliweza kuwapa ubingwa mara mbili mfululizo klabu ya Dar es Salaam Young Africa, akaondoka akaenda zake. Leo tupo na Miguel Angel Gamondi ambaye amewapeleka group stage ya klabu bingwa barani Afrika na kuwapeleka katika hatua ya robo finali, na sasa ameapa uchampion wa 30 mfululizo. Tunarudi kwenye msimamo. Namba 1 yuko Dar es Salaam Young Africa, namba 2 yuko Azam, namba 3 yuko Simba. Umemwita ex wako. Vita nafasi ya pili ikoje?
Kwa sababu sisi ni machampioni, Vita ya kwao, unajua vita ni ya watu wawili siku zote. Mimi nishakaa pembeni naangalia yupi ambaye napenda amalize nafasi ambayo mimi nitafurahi. Of course iko wazi kwamba adui yako muombe njaa, nikimaanisha kwamba yani, nikimaanisha ile top 3 ilivyo ibaki vile vile, champion abaki vile vile, nafasi ya pili abaki vile vile, nafasi ya tatu abaki yule yule, na ikiwezekana yule wa pili ashinde mechi zake zote na yule wa mwisho ikiwezekana afungwe mechi zake zote, ili paume panapouma.
Ibaki vile vile. Hayo ni ya kwake afisa habari wa Yanga bwana, anasema kwamba adui yako muombee njaa, watatu afunge mechi zake zote, wa pili ashinde mechi zake zote, akiwa maanisha kwamba klabu ya Simba zile zilizobakia apoteze tena na klabu ya Azam ashinde zilizobakia, akiwa yeye ameshajiondoa kwa sababu tayari ameshakuwa champion. Je, turudi kwako, matumaini yako kwa msimu ujao unategemea nini kutoka kwa Yanga? Yanga itakuwaje kwa mtazamo wako wewe?
Nadhani kwamba tayari tutakuwa tumeshamaliza msimu wa 23 24, tutakuwa tunaingia msimu mpya 24 kwenda 25. Kubwa hasa kiliko ni kwamba yale mapungufu ambayo yameonekana msimu ambao tunaelekea kumaliza, basi viongozi waweze kuyafanyia kazi, nikimaanisha kwamba tupate sajili ambazo ziko bora, tuweze kusajili wachezaji ambao tunahisi tutakwenda safari ya msimu ujao, wao pamoja na sisi watatuunganisha kwenda kufanya vizuri katika michezo itakuwa inayokuja. Kwa hiyo sina shaka na kikosi changu kuelekea msimu ujao, hasa najua kutakuwa na mabadiliko mbalimbali, sajili mbalimbali, basi wale wachezaji pia wakifika waweze kuingia katika mfumo mwalimu ambao atakuwa anautaji na kuweza kufanya vizuri katika mashindano yajayo.
Unasikia mtu anakuambia Yanga bingwa CAF Champions League, unamwambiaje?
Of course nadhani bosi wetu GSM, hata ungekupo wewe leo Trust TV, ukienda ukimpa kipaza, ukimwambia unazungumzaje siku ya leo, alikuwa anazungumza Yanga bingwa. Kwa nini Yanga bingwa? Lazima uweke nadharia ya kujiamini kwanza kwa kile kitu ambacho unakifanya, kwamba tunaposema Yanga bingwa tayari tushajua wapi tuliteleza, wapi tunatakiwa tufanye, kwamba msimu huu tuliishia nafasi ambayo unaona kabisa tulifika pale, lakini naamini pia endapo Mwenyezi Mungu atatujalia timu ikafanya vizuri, wachezaji wakawa na morali, timu isipate injury, basi huenda ikawezekana Yanga kuwa bingwa wa mashindano ya CAF.
Umepewa nafasi leo ya kuongea mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Yanga, waambie neno lolote ambao unahisi kwako litakuwa ni hamasa au ni funzo kwao kwa ajili ya msimu ujao.
Kwanza kabisa nipende kuwakumbusha mashabiki wenzangu wa timu ya Yanga kwamba tuendelee kujisajili ili tunapokuwa tunaanza msimu mpya wa ligi, sisi pamoja na viongozi pamoja na wachezaji tu kitu kimoja. Kwa maana ipi? Kwamba tunaenda msimu mpya, jisajili uweze kuwa mwanachama, upate kupata jezi kwa bei ya punguzo, lakini kubwa hasa ni upendo na umoja ambao siku zote sisi tunawekwa, kwamba tunapopata matokeo mabaya kama wapinzani wetu, kwamba isitokee migongano, kwanza kusema kiongozi afaa, yule afaa, yule anafaa. Hapana, timu inapofanya vibaya basi tumuombee nani, tumuombee amini kocha pamoja na staff nzima waweze kukaa na kutatua ile tatizo ili tuweze kuwa wamoja. Timu inapofanya vibaya inamega mashabiki, wapo ambao watakata tamaa, wapo ambao watamaliza msimu kwa maumivu, lakini yote ndio matokeo kwenye mpira. Kuna matokeo matatu: kudraw, kufungwa pamoja na kushinda. Kwa hiyo ili tuwe katika ubora wa kipindi hichi, basi nadhani tunajua yapi ambayo tunapaswa kuyafanya ili aweze kutufikisha katika nchi ya ahadi.
Sisi tumekushukuru kwa mengi ambayo umeyazungumza, tathmini ya klabu ya Yanga na tathmini yako na mtazamo wako katika msimu ujao, lakini tumebakiza kitu kimoja tu hapa. Kuna Faisali halafu kuna Aziz Ki. Nani unapenda pewe tuzo?
Of course nyumbani kwanza.
Unamaanisha nini?
Kwangu mimi, yani bila kinyongo, mimi nitapenda tu Aziz Ki aweze kuwa mfungaji bora kwa sababu ni mchezaji wetu, katupatia mafanikio tayari ya klabu, lakini pia ufungaji bora unakuja kuhusiana na mtu mmoja. Kwa hiyo baada ya kutupatia mafanikio, ningehitaji naye pia Mungu akimsaidia apate mafanikio ya kuwa top scorer wa ligi yetu.
Lakini Feitoto ni Mtanzania mwenzako.
Na unajua siku zote wanasema kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Nadhani unaweza ukawa umenielewa hapo, kwa maana ya kwamba the way ambavyo alitutendea ndugu yetu, sidhani kama kuna shabiki wa Yanga leo hii utasema kwamba apende mafanikio ya Faisali. Inawezekana wakawa wapo, lakini mimi ni miongoni mwa wao tofauti, kwa sababu unajua unapokuwa unaitumikia taasisi, taasisi ni ipo, watu wanakuja wanaondoka. Leo wewe upo Trust TV, kuna mwingine atakuja tena atashika kipaza hichi, si ndio? Ondoka katika mafanikio Ili ibaki alama katika ile taasisi na taasisi iweze kukuheshimu. Tunaona wana staff wakina Wayne Rooney, kina Drogba, Chelsea, lakini kwetu sisi haikuwa hivyo. Ilitokea katikati ya ligi, vinaongelea vitu vingi katika hii ilikuwa inatuletea mpasuko wa timu pamoja na viongozi na mashabiki. Nini maana yake? Mungu yupo. Tulitulia, viongozi imara walitutuliza. Mwisho wa siku sisi tukaelewa kipi kizuri na kipi cha kukifuata. Kwa hiyo hata hapa mimi lazima nimfuate Aziz Ki, kwa maana ya kwamba ndio top scorer wa ligi yetu. Ikitokea ampata nafasi ya kuongeza magoli, basi iwe hivyo na isiwe na kipingamizi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana, asante sana Trust TV.
Okay. Bwana amemaliza hivyo kiongozi na msemaji wa tawi la Dar es Salaam Young Africa wa Makambako, lakini kama alivyomaliza kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu, yeye anatamani Aziz Ki aweze kupewa kiatu cha mfungaji bora wa NBC Premier League. Mimi nikushukuru sana. Hii ni Trust TV. Mimi naitwa Simike Nyagaa, Farasi wa Vita. Shukran sana.